Ongea.
One, two, sound check. One, two, sound check. One, two, sound check.
One, two, One, two.
one, two.
Ri, wako sawa?
Bulayi sana Muluya wanje, khubolire ali asubuhi, muchachire nende omusiani Benjamin Andanje, omwene wakhabusia ali asubuhi ya mapema mapema. Lano yakhaba nabisinjia kijana mdogo, mwami kijana producer khandi mulayi wa makana wakhurera eshipindi Omushenye Express, ali anamala khandi nakhurerakho ompira anyumakho kidogo, nakholakho replay tsiali tsia anyuma awo, kho khubolera khandi mukamba, lano wipanje khuba khuchendanga inawe ano mu FIFA World Cup, ano khu LUYAA TV moni namoni kho Muluya wanje, khulabetsanga ano khwing'ang'arira Omuluya khukhwendera omupira kuno live, olaba nololanga noli ango ao, kho okhabola mbu wosi khwakhubolera mapema tawe. Lano bolera washio washio, LUYAA TV ilaba nikhuwesinjia ano omupira live amoni namoni. Khekhubolera karibu sana inyanga ya chitaru, inyanga ino khuli nende omukambi, inyanga ino khwenyanga khubolekho khumakhuwa aketsisukuli. Obulwale bukwire obutinyu sana mu Kenya inambwa lano tsikwire ni tsisukuli khusambwa eshiro nende eshitere. Na khulaba khwenyanga khumanye ni kachira shina tsisukuli tsino abana bakwire bokhusamba tsisukuli. One by one, yani ulira ino yakhaya, ino yakhaya abundu fulani, moshirinje indi yakhaya, yani ikwire sasa ni kama omubayo, eh? Na abandu baumia sana nabebusi. Kho Muluya wanje, ndenya khube nikhuchenda inawe kala kala wesi olaba nobolakho, khandi khuli nende pastor yesi, laba nakhubolerakho nabo kama ikanisa basinjirire ena khumakhuwa kano. Kachira sasa kakwire amakhuwa matinyu sana, sukulu khuyasi neshindu shilayi tawe, kachira abwenawo nikhunyoleranga abana, ukhwanyolera amasomo, ukhwanyolera elimu, ukhwanyolera obujuzi, ne khandi abana batsia khusasia ebindu bikhwalekha khwakasia, ano khulolanga sino bulayi tawe. Na mustudio sendi sienyene tawe, mustudio endi nende omukambi. Karibu sana, Pastor.
Amen.
Yes. Yeah, huko nje kunasema aje, Pastor?
Nje kumetulia. Tunamshukuru Mungu. Yeah. Asante.
Tunaona janga kuu kwa Kenya sasa imekuwa ni shule kuchomeka.
Janga kubwa limekuwa ni shule zinateketea usiku na mchana. Hata zile ambazo hukutarajia kwamba matukio kama yanaweza tokea, unashangaa eti imetendeka.
Yeah.
Kabisa, kabisa. Kwa hivyo yafaa, jambo la kwanza tuombee taifa letu. Kabisa, kabisa, kabisa. Kuna wakati mwingine mambo mengine hayawezekani na akili za kawaida.
Yeah.
So inabidi Mungu aintervene. Ushindi uonekane. Yeah.
So kama pastor, kabla tuendelee, hebu tuende turushe mbele ya Mungu tu na tunaendelea.
Wacha tuombe.
Yes.
Baba, katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo, tunalibariki na kuliinua jina lako siku ya leo. Utujalia neema, Mfalme amani, tumeianza siku Tazama inafika mfalme wa amani wakati wa jioni ya siku ya leo. Asante kwa kutuhifadhi na kutulinda siku nzima. Asante Yesu hata kutupa nafasi mfalme wa amani kwamba tukapate kuzungumza na watu wako siku ya leo katika kipindi hiki Bwana. Asante Jehova mfalme Mungu mwenye rehema. Bariki watu wako wanapotupokea wakiwa nyumbani. Bariki mfalme wa amani, maana Mungu ishi milele. Wote mfalme wa amani wanaochangia na wote ambao mfalme producer na wote ambao mfalme anafanya kazi katika studio hii, wote wakapate kubarikiwa na wakapate kuwatenda mema. Asante kwa sababu ya taifa la Kenya, ulibariki Mungu wangu na Bwana wangu. Wakati huu mgumu, naomba kama taifa utupe mwelekeo. Onekana, dhihirika, tenda mema. Kwa damu ya Yesu naomba nikiamini. Amen.
Yes. Pastor.
Yes.
Watoto wanachoma shule.
Kabisa.
Wazazi ndio watagharamia.
Ni kweli.
Mtoto utampata mtoto utampata vizuri. Mtoto umempea shopping. Amefanya kazi yake vizuri. Kama wewe mzazi umechukua jukumu lako, umempeleka wapi? Shuleni.
Shuleni, kweli.
Amefanya kazi yake kama mzazi. Sasa unatuma mtoto shule aende afanye kazi yenye umemtuma shule. Baada ya kufanya kazi yenye ametuma shuleni, sasa anafanya kazi tofauti.
Anaenda kuchoma, kuleta uharibifu.
Anaenda kuleta uharibifu. Na ukiangalia kama zamani, mtu alikuwa kama mtoto anachoma nyumba, walikuwa wanauliza ni nani amechoma hiyo nyumba? Kabla hiyo nyumba iteketee. Kulikuwa mambo kama wanakata kama mgomba ndizi, wanarusha ndani. Hiyo mgomba ichomekee ndani. Kwa sababu mtoto asije akafanya nini?
Akaungua.
Akaathirika.
Akaathirika.
Umejua ukichoma nyumba Ni sawa na kuwa mtu.
ni sawa na kuwa mtu. Kweli kabisa. Alafu tena hapo hapo, kwa mfano hata kama ni bahati mbaya, lile gala la kuwekea mahindi, kuwekea maharage, bahati mbaya umeasha moto nje. Bahati mbaya kabisa. Alafu kwa ile bahati mbaya upepo ukavuma, gala likaungua.
Yeah.
Pia haukuwa unaunganishwa na watu wengine. Ulikuwa unatengwa. Kishatengwa, alafu atakufanyia tambiko, utapewa dawa utakunywa, kisha baadaye utaungana na watu wengine. So haikuwa jambo rahisi kama vile tunavyoliona leo. Maana mtu angechoma nyumba, automatically angekuwa kichaa. Kulingana na wakati huo. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika vile tulivyolelewa zamani Yeah, kabisa.
sio kama sasa hivi.
Kwa njia nyingine nataka nianze kusema hivi. Shida kubwa na shule, jambo la kwanza ni wazazi tumekosa kuwajibika kama wazazi. Unapata baba natoka nyumbani asubuhi, mama anatoka nyumbani asubuhi, mtoto anabaki na mfanyakazi. Wakati mwingine mfanyakazi ndiye ataweka mtoto kwa gari ama ampeleke shuleni. Alafu na mfanyakazi ataenda kumchukua mtoto shuleni. Mfanyakazi atasaidia mtoto kufanya homework. Sasa mimi napokuja, tunaporudi nyumbani jioni, tumefika masaa tumechoka. Ni kule kuzungumza mtoto kidogo. Tena mnakutania sitting room mnakula, ama dining hall, mnakula pale dining mnakula, siku ilikuwaje? From there watu waende walale, kesho yafaa muamke asubuhi. So unapata kwa sababu ule quality time mzazi afaa apate na mtoto haipatikani.
Haipatikani.
Wazazi wamekuwa, unapata mtoto wakati mwingine mama yuko Saudia ama baba yuko Saudia, anakaa na nyanya nyumbani. So ule muda quality time. Unajua kuna kitu tukisoma, niruhusu nisome kitu.
Soma. Juu tunataka tuelimisha watoto vitu zenye wanafanya saa hii sio kitu ya maana. Na hiyo kitu itakuja kuwadhuru. Wanafanya leo, lakini hiyo kitu inaingia mpaka sasa wanapanda miti ambayo watakuja kuvuna wenyewe.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu hawezi choma shule, na hiyo shule labda unachoma, baba yako alikaa pale.
Kweli. Kweli kabisa.
Baba yako ama mama yako alisoma kwa hiyo shule Na hakuchoma.
na hakuchoma.
Wewe unatoka kando, unaenda unachoma.
Kabisa.
Hiyo kitu imenisumbua akili sana. Na nimekuwa town, nimekuwa na vijana wa shule fulani. Nikawauliza hii majioni tu, nikauliza mbona nyinyi mnachoma shule? Na ilhali tunawalipia school fees, tunawapatia pocket money, na tunawafanyia shopping.
tunafanyia shopping,
Visiting day tunakuja kama kawaida.
Kabisa.
Shida ni nini? Unajua kijana ameniambiaje? Sio sisi, Tunatumiwa.
Oh, wanatumiwa.
Nikamuuliza na nani? Ameniambia kitu ambacho kimenishangaza sana. Ati principal wa shule
Anawatumia kuchoma.
wanatumia hao watoto kuchoma.
Kuchoma.
Anasema mpaka wenyewe principal wananunua mafuta, wanawapatia. Wanawaambia mchukue vitu ambavyo ni vya muhimu zenye mnaona ziko za muhimu kwenyu, muondoe.
Mtoe.
Zile zenye sio za muhimu wache zichomekee ndani.
So kuna shule zingine ambazo zimeungua sio kwa sababu wanafunzi wali strike, kwa sababu huenda, na unaona inapofanyika hivyo, kuna uwezekano kwamba kuna either auditing imefanywa lakini hesabu zimekataa. Hesabu zinapokataa, kuna uwezekano pia mambo kama yafanyike.
Wamesema sasa amesema waliahidiwa wakifaulu kila mzazi atatoa 20,000. Tumekaa na vijana sana. Na watajenga na hawa vijana hao wenye walikuwa wamefanyiwa selection watafandiwa kitu.
Oho. Kwa hivyo ni kazi wanafanya, kazi wanalipwa.
Ni kazi ya kulipa.
Alafu pia sasa kuna hapo kuna mambo kama mawili. Jambo mambo kama matatu. Kuna shule ambazo zinachomwa kwa sababu wanafunzi kuna makosa yani kuna mambo hayajaenda vizuri. Sasa katika ile njia ya kuweza kueleza ghadhabu yao ni kuchoma shule. Alafu kuna ya pili hapa, hesabu ya auditing imekataa.
Imekataa.
Inapokataa kuna uwezekano basa
Na principal wafanye kitu,
wafanye kitu, shule ikafanya nini, ikaungua. Pia sababu ya tatu ni kwamba kuna uwezekano kuna pesa inatakikana. Inatakikana kwa mfano pesa inatakikana, pesa haipo, basi shule ichomwe. Ikishateketea kuna pesa itatolewa.
Itatolewa.
Ikishatolewa kila mtu ana mgao wake. Umenipata? Maana shule nyingi kabisa huwa tunaambiwa hasa national schools watu pewe nafasi ya kwenda kutembea kwa mfano kama kuna project inaendelea, mtaambiwa tu project inatakikana pesa hii.
Pesa hii.
Kwanza hamna uhakika kama ile pesa ndio ile inatakikana.
Yes.
So alafu na sheria inapitishwa kwamba tumefanya hesabu, board imekaa, maana board siku hizi ni biashara, ukienda board unalipwa.
Yeah.
Umenipata? So wamekaa wamepitisha hivi. Sasa wanapoenda pale wamefika pale board imeshakaa imepitisha kwamba pesa fulani sasa kila mzazi atoe hivi. Sasa kila mzazi ukishapitishwa hivyo nasema kwamba pesa, nakumbuka siku moja tuliambiwa either tulikuwa tunalipa, kuna pesa tumelipa mahali 16,000. 16,000 inaitwa child welfare. Hii child welfare wanasema ndio mtoto wako apite vizuri. Nalipa shilingi 16,000. Hiyo iko kwa school fees.
Hiyo iko kwa school fees.
Hiyo iko haiyapi mahali popote, lakini hiyo unalipa. Na before unapolipa school fees inatolewa hiyo kwanza. Alafu school fees inafuata baadaye. So hii 16,000 ukitaka kujua vile imekuja hawezi wewe unaambiwa tu lazima ulipe. Na kama huwezi kulipa, nakumbuka tuliambiwa kwenye mkutano, kama huwezi kulipa, si unaona ile shule iko jirani yako.
Yeah.
Peleka mtoto kwa hiyo shule, awe anatoka hapa akirudi nyumbani. Sasa kwa sababu unamtakia mtoto wako mema, inabidi ung'ang'ane uende an extra mile, ufanye nini? Ukapate kulipa hiyo pesa inayotakikana. Sasa kuna vitu kama hivyo hufanyika. Vinatendeka.
Yeah.
So hizo sababu tatu zinachangia. Alafu naomba nisome mstari hapa, alafu tuendelee from there.
Yeah.
Tukisoma Isaya mlango wa 43 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuhukuru, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Kuna issue hapa nilikuwa nataka tuongee kidogo.
Yeah.
Jacob was created, but Israel was made.
Made, yes.
Umenipata? Kuna issue ya creation na kuna issue Ya making ama molding.
Ya creation Yeah. Molding.
Umenipata?
Yeah.
So kuna issue kubwa sana katika maisha kizazi hiki, kizazi cha Gen Z. Ile nafasi ya au kuwa molded, wawe nani, sio watengenezwe, umenipata kabisa, inakosekana.
Watengenezwe, wafinywe.
Na mimi nakumbuka wakati wetu ulikuwa ukifanya makosa, kwa mfano shuleni, ama mimi nakumbuka siku moja
Yeah.
gari inapita pick up, gari likipita pick up ile nikadandi gari wa huyo akaja akasema, jamani, yeye mtoto huyu wa nani?
Ukadandia. Ehe.
Wakasema wa fulani.
Eh.
Mimi nikadhania jamaa ameisha hapa. Kwanza driver mwenyewe akanishika, akanipiga piga, akanifinya finya.
Aka ehe.
Mimi nikadhania imeishia pale. Kumbe amekuja ameleta ripoti mpaka nyumbani. Nafika jioni, jamaa nafanyiwa ile harambee beating. Unapigwa huku, unapigwa huku, unapigwa huku, unapigwa.
Unapigwa. Eh.
Umenipata? Lakini sasa hivi haipo. Jambo la kwanza ni kwamba wazazi hawana nafasi na watoto na wale wanafunzi wao. Alafu jambo la pili ni kwamba hawa wazazi hawajui watoto wao.
Yeah.
Yule mtoto unayemjua pale nyumbani si ile mtoto anakuwa nje.
Sio mtoto mwana. Eh.
Akiwa ndani yuko tofauti, akiwa nje ni mtu mwingine tofauti.
Yeah.
Jambo la tatu, zile groups ambazo watoto wanatembea nazo pia ni mbaya sana.
Sana.
Alafu kama unakumbuka last time tulisema kwamba shule sasa hivi tusipoangalia utapata mtoto mzuri anafika shuleni anaharibikia shuleni.
Anaharibikia shuleni.
Yeah, mambo kama yanafanyika. So kama wazazi ni vizuri tupate nafasi kama vile Biblia imesema kwamba Jacob aliumbwa,
Aliumbwa.
unapata Israel akatengenezwa.
Israel akatengenezwa.
Sasa kuna ile process from Jacob to Israel.
To Israel.
Mtoto uliyemzaa, mtoto wa kawaida aje afike mahali awe mtoto wa kujivunia.
Yeah.
Kuna process ambayo mtoto huyu yafaa aende. Huyu mtoto hawezi fikishwa hiyo process na maid.
Hawezi.
Kumbuka maid hakwenda labor. Kumbuka maid sio mama ya mtoto, maid sio baba ya mtoto, maid ameandikwa tu, yeye anapata kipato chake pale.
Yeye ako pale kwa ile pesa ambayo nampa.
Yes. Very true.
Hata mtoto akikosea, atamwangalia tu anasema, "Ah, hii ni pesa hii, yani hiyo ni mshahara yake."
Atama hawezi mchapa, akimchapa atapoteza kazi.
Anasema hii nikiguza nimeguza mshahara.
Kabisa, ofisi yangu imemea majani.
Imeharibu. Na unaona pale zamani enzi zetu ungekosea barabarani, mtu yoyote angekupea punishment, anakuadhibu hapo hapo barabarani.
Akuchape tena. Tena mpaka kuuliza ni mtoto wa nani.
Na aungebeba mdomo kwenda nyumbani kusema nimechapwa na fulani. Ukifika useme nimechapwa na fulani, unawekwa chini, unatandikwa, unasema huyo fulani alikupata umefanya nini ndiye akakuchapa.
Unapigwa vizuri, yes. Hapo ni kweli. Anaona kwamba huyo fulani sio kichaa. Kuna makosa ulikuwa umekosa.
Kuna makosa. Sasa unaweka chini tena unatambua ile makosa ulifanya.
Very true.
Sasa ndio unawekelea vizuri.
Kabisa.
Lakini saa hii watoto saa hii ati ukiguza mtoto unapelekwa police station.
Ndio hiyo. Mimi najua.
Mama anafunga baba juu ya mtoto.
Alafu tena mzazi anafunga mwalimu kwa kisa na maana mtoto amechapwa.
Mtoto amechapa
Mimi najua mwalimu ambaye kazi ilinusurika kwa mikono.
kwa mikono.
Karibu tu afutwe kazi. Alifanya kesi miaka 5. Kisa na maana alichapa mtoto. Umenipata? Na sio mbali. Mwalimu alifanya, in fact hata anakuja kwa mkutano anasema, pastor, pastor niombee kazi siende. Ulikosa nini? Nilipatia mtoto discipline. Akaenda kanishtaki kwa nani? Kwa mzazi. Mzazi akaja akajaza P3. P3 ndio hiyo, akaja sijui pia walionga daktari akaandika andika akaandika akaandika. From there mwalimu alifanya kesi. Mpaka dakika mwisho ndio kazi haikupotea, lakini mzazi nani mwalimu alipitia. So upande mwingine pia kuna kuwa na issue. Alafu serikali pia ilifanya makosa sana kutoa kiboko shuleni.
Yeah, kutoa kiboko shuleni.
Kilitusaidia. Mimi ni product ya kiboko. Kama kiboko hakingekuwa, huenda singekuwa mchungaji leo. Umenipata? Kama kiboko hakingekuwa nyumbani na kiboko kiwe shuleni, singekuwa vile nilivyo leo. Lakini sasa kwa sababu ya kuogopa kuchapwa, maana mimi nilikuwa naogopa kiboko, ikabidi sasa niwe mtoto mzuri, mtoto wa heshima, mtoto asiye msumbufu. So kuna vitu ambavyo vinachangia. Lakini sasa mimi nataka nilaumu mzazi mwenzangu. Mimi ni mzazi na wanafunzi kwenye hizi nani national schools, shule kadhaa.
Yeah.
Kuna watoto ambao wale nimezaa na kuna watoto ambao wale ambao nafadhili. So naelewa.
So kile ambacho inafaa ni kwamba kama wazazi kabisa, hata mimi kuna wakati mwingine naambia mtoto wangu, huyu rafiki yako fulani ni mtoto wa nani?
Mm. Mm.
Kwa maana wakati mwingine ukimwangalia mtoto hayuko ile discipline haiko.
Eh.
Ukimwangalia anakaa kivingine, mpaka unaambia mtoto wako, jamani, sitaki nikuone na mtoto wa fulani. Kwa sababu gani?
Mm.
Mzazi amekosea mahala.
Mm.
So jambo la kwanza ningeomba wazazi tupate humble time na watoto wetu, quality time na watoto wetu.
Mm. Yeah.
Jambo la pili pia mzazi tuelewe, elewa mtoto wako ni nani.
Yeah.
Pata nafasi ya kukaa na mtoto wako, mzungumze.
Mm.
Wakati mwingine you make jokes.
Yeah.
Umenipata, unamuelewa zaidi.
Unamuelewa.
Yeah, mimi hufanya jokes. Mpaka anasema mzae wewe acha zako.
Mimi
Umenipata? Mtoto anapotea kidogo, kwa mfano amekuja namwambia wewe ni kwa girlfriend umetoka ama umetoka wapi?
eh. Eh.
Sasa unaona hiyo nimeweka ni kama an open forum.
Eh.
Nataka kusema daddy sio huko.
Eh.
Akasema mimi nakuona yani sisi ameenda huko, lakini sasa najaribu natafuta mind.
Eh. Eh.
Mimi naona ni kama umetoka kwa girlfriend. Hii
Hii masaa hii muda umeingia hii na uingiangi.
hii. Sasa mtoto anajifunua anasema hapana, mimi sina girlfriend ama nimetoka kwa fulani.
Eh. Mm.
Sasa nataka nipate information.
Eh. Hiyo picha penye amekuwa.
Yeah. Sasa unapofanya hivyo, mimi huzoea kujoke nao.
Mm. Mm.
So unapoongea hivyo wanajieleza.
Mm.
Ama unaona kwa mfano msichana amepita.
Mm.
Namwambia jamani, huyu binti anayepita huyu haikosi anakutafuta wewe.
Yeah.
Sasa ukishasema hivyo sasa unakuwa umemzindua.
Eh.
Anaanza kuongea kitu. Anasema hapana, hata huyo simjui.
Eh.
Sasa nataka nijue huyu ameanza tabia pengine za kutembea tembea na wasichana ama
Mm. Mwingine atakwambia, ah, huyu si ni wa nani?
Sasa unajua anaambia sasa wewe.
Huyu si wangu, huyu ni wa
Anakuambia in fact anasema huyo sio wangu, huyo ni wa fulani.
Eh.
Anasema oh, kwa hivyo hata wewe wako, huyo fulani ataniambia wako.
Oh, kwa wako kumbe uko naye.
Ndio hiyo. So mimi hupenda kuzungumza nao.
Eh.
Alafu unaona kama saizi nakumbuka binti yangu akienda shuleni.
Yeah. Mm.
Before alikuwa anasoma Eregi Girls.
Yes.
Before aende nikaja nikamwambia binti yangu naenda.
Mm.
Hiyo sasa ameshaenda, nimeshamuingiza shuleni, nikamwambia muhimu wa kusoma.
Mm.
Hasa alipofika anaenda form 2 nikamkalisha chini. Nikamwambia jamani, unaenda tena awamu nyingine.
Mm.
Ile awamu ya kwanza form 1 ulikuwa na ile tamaa ya kwenda shuleni, kwenda secondary, uvae uniform ya shule, umefanyiwa shopping, baba mnatembea na baba ukienda shuleni, mambo kama ulikuwa na tamaa kama hiyo ikafanyika kweli.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Sasa form 2 ni reality ya maisha kwamba kweli uko wapi?
Mm. Mhm.
Uko shuleni.
Eh.
Na shule iko hivi na hivi na hivi.
Hivi na hivi.
Na huku shuleni kuna marafiki wazuri na wabaya.
Mm. Mm. Na wabaya. Mm.
Nikamwambia mojawapo ya marafiki wabaya ni wale wanaochoma shule.
Mm. Mm.
Nikamwambia kwetu kuchoma nyumba ni mwiko.
Mwiko.
Hatuchomi kabisa kabisa.
Eh.
Nikamwambia hatuchomi kabisa.
Mhm.
Nikamwambia ukichoma na mtu aliyeua ni sawa
Hiyo ni imagine, hiyo ni kitu kila mahali.
kabisa. Same thing nimeongea na nani na kijana wangu.
Mm. Mm.
Amejoin, amekuwa Maranda High School.
Yes. Na Maranda ndio ile imechomeka tena wamerudishwa nyumbani.
Nikamwambia sasa angalia.
Mm.
Sasa nikamwambia jamani, japo kwa nilimtoka yuko huko.
Mm.
Nikamwambia jamani, unaenda shuleni. Umefika form 2.
Mm.
Kuanzia form 2 ABCD hufanyika.
Yeah.
Nikamwambia usiwahi husika kufanya nini? Kuchoma shule.
Mm.
Umenipata?
Yeah.
Nikamwambia mambo mawili ufanye.
Mm.
Usiwahi husika mwizi anapiga mahali ukachangia.
Yeah.
Mwizi anapopiga hata kama sio wewe umeua lakini umechangia umepiga, unahesabiwa kama muuaji.
Umepiga. Muuaji.
Jambo la pili pia nikamwambia jamani, shule inapounguzwa, wewe umechangia kwa njia yote ama ile, kuchangia kwa neno ama kuleta ama kiberiti ama kuchangia pesa kununua petroli.
Mm. Mm. Ama kiberiti ama kumwaga mafuta. Yeah.
Nikamwambia hapo umechoma, na aliyechoma shule, aliyechoma nyumba ni sawa na nani?
Na muuaji.
Muuaji. Haya, mwanangu mdogo kabisa kabisa grade 4, tunaongea naye jana.
Mm. Mm. Mm.
Tuko nje tunaongea. Naambia jamani nini, nyumba haichomwi.
Mm.
Nyumba huwezi kuteketeza nyumba kwa sababu hiyo kama uhai, ni kama maisha ya mtu.
Mm. Mm. Ni kama mm.
Nyumba iliwahi kuhifadhi. Umenipata?
Yeah.
Huwezi kuichoma.
Iwezi kuchoma.
Nikamwambia, nikawa nazungumza naye at that early stage, nimeanza kuongea naye, naweka sense ndani yake kwamba shule haichomwi.
Mm. Mm. Shule. Mm.
Shule uteketezi, nyumba ya yeyote hawezi kuiteketeza.
Mm.
Sasa tunapofanya hivyo mapema na kwa tumeokoa future ya watoto wetu. At the same time unaona hawa ndio watoto ambao wanapotoka shuleni, mtoto mwerevu ama ni mtu wa nani, mtu wa nani, wa mtu mwenye ana future.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini anapofanya kituo kama kile, unapata kwamba sasa ile future inakuwa diverted.
Ile ile yes.
Unapata spirit ya diversion ina divert future ya mtoto.
Sasa spirit fulani imeingia. Mm. Mm.
Anakuwa hao ndio watu unapata baadaye anaanza kuishi maisha mengine ya ajabu ajabu.
Unamkuta kwa barabara huko.
Hao ndio hao wanaanza kuvuta bangi, baadaye unaanza kunanilia kupata mambo ya ajabu ajabu yanafanyika.
Mm. Mtu anaanza kusema mtoto wangu sijui mtu amemroga.
Mtoto mwenye alikuwa awe daktari anakuwa kitu kingine, mtu alimroga. Hakuna urogi.
Mwenyewe alijiroga.
Matendo, matendo. Alipanda anavuna.
Sasa alichoma shule, akachoma madaftari, yalichomekea ndani.
Ndio hiyo. Ehe.
Daftari si yeye ndiye alikuwa analisoma. Sasa amenana amemroga.
Mwenyewe. Sasa mi nawaambia, ukisikia wanafunzi wanaongea kuhusu kuchoma shule, enda shuleni useme wewe ni mgonjwa, omba ruhusa urudi nyumbani.
Mm. Mm. Rudi nyumbani. Mm.
Umenipata?
Mm.
Na mmoja amefanya hivyo. Mimi juzi on when sitasema shule.
Mm.
Juzi niko hapa mlimani hapa Kabrengo, hapa kwa Prayer Mountain.
Mm. Yeah.
Nikiwa pale mtoto akanipigia sema, akaniambia jamani, wazazi wamekuwa shuleni japo kwa kufanikiwa kuja, lakini mimi naomba uniruhusu tu nije nyumbani.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Nikamuuliza kisa na maana ni nini? Akaniambia jamani, kuna music festival, sasa kuna mahitaji yale nahitaji na mahitaji yenyewe ni mengi.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Yafaa nije nikae na wewe nikuelezee, alafu wewe utaninunulia kipi au utanipa kipi, utaninunulia kipi, alafu nirudi.
Mm. Yeah. Mm.
So alafu akaomba, naomba mimi nitoke shuleni leo. Nikamwambia mimi nimekupa ruhusa yangu, wewe njoo nyumbani.
Mm. Ehe.
Umenipata?
Yeah.
Sasa afadhali nimpe ruhusa aje kuliko usikie mtoto amekimbia shuleni ama ABCD imefanyika.
Aje. Mm.
So alipokuja nyumbani, anakuja nyumbani same same day usiku wanafunzi wanafukuzwa shuleni, shule inataka kuchomwa.
Mm. Mhm.
Umenipata?
Mm.
Sasa yeye ni kama na ni mtoto apendi vita.
Mm.
Sasa ni kama alikuwa ame sense hakuko sawa.
Amesense. Yeah.
Na akasema wacha mimi nijitoe mapema, maana vitu kama hivi mimi sipendi.
Nijitoe na mapema.
Ni mtoto utawaisikia amepiga mtu, ni utaisikia amepigana na mtu.
Mm. Mm. Yeah.
Hizi nani anaogopa.
Mhm.
So akawa amekuja nyumbani. So kama mzazi ni vizuri tu jamani, na si wazazi wenzangu.
Mm. Mm. Mm.
Najua wakati sisi wazazi ndio wamechangia kila kitu, lakini nataka nipeane, nataka nizungumze hivi kama mzazi mwenzenu kwamba ni vizuri kama wazazi tujue wanafunzi wetu.
Mm.
Jua mtoto wako vizuri.
Mm.
Yule mtoto mwenye nakaa naye hapa tunakula naye mezani, ndio yule ambaye anakuwa kule nje.
Mm.
Akiwa nje anafanya nini? Akiwa hapa nyumbani anafanya nini?
Mm.
Enda kwa ex ndiye hata kupigia rafiki yake simu.
Mm.
Namuuliza tu namuhoji, jamani, rafiki yako mkiwa naye anakuaje?
Yeah.
Hivyo fanya utafiti wako ujue mtoto wako.
Mm, mm, mm.
Pia shuleni, enda shuleni. Siku ambayo sio ya wazazi.
Mm.
Muulize mwalimu kwa wale wanafunzi wanaosumbua hapa shuleni, mwanangu yumo ndani.
Mm.
Na kama atapatikana yumo ndani, tafuta njia mwafaka ya kuzungumza naye, apitie counseling, from there mambo yanakuwa mazuri.
Eh. Mm. Mm. Na umejua kitu ambacho tumeona tena sana ina kuchangia hizi shule kuchomeka au wanafunzi kuchoma. Kuna wengine nilipata, wengine wanasema ati walifanya hivyo juu wanakula sima na maji.
Haifai tufike hapo. Haifai tufike hapo, maana mbona nasema hivi?
Mm.
Kwenye shule zote za serikali kuna kiwango ambacho serikali inatoa.
Mm.
Kuna pesa ambayo serikali inatoa inaenda upande wa shule.
Mm. Mm.
Kuna pesa ambazo wazazi tunatoa zinaenda shuleni.
Mm.
So sitarajii shule yoyote, namaanisha shule yoyote, mtoto ateseke upande wa chakula.
Mm. Shule yoyote. Eh.
Alafu kuna shule pia ambazo zina mashamba.
Mm.
Mashamba haya yanalimwa, wanavuna.
Mm.
Haya mahindi yafaa pia saidie pale shuleni. Wakati pengine karo wamechelewa kulipa. Na wakati huu sio kama zamani.
Mm. Mm.
Wakati wetu mzazi angebaki na pesa shuleni. Hebu niambie ni shule gani ambayo leo, hebu taja shule gani kwenye karne hii ambayo walimu wataruhusu mtoto mwenye hajalipa nani school fees shuleni.
Ni ngumu. Eh. Ni ngumu.
Ni angalia kila wakati watoto wako njiani.
Ngumu. Wako njiani. Na umejua sasa hii watoto kuwekwa njiani, hii ndio inachangia.
Sasa ukiniambia
Juu mtoto anasema sasa mimi niko nyumbani, niko kwa barabara naenda nyumbani. Na ule mwenzangu ako shuleni anasoma. Unaona? So huyu mtoto watakaa vile wamefukuzwa kwenda nyumbani, wamekuwa watatu, wanne, wataongeza wengine, anaongezea tena next week kwa sababu pesa yake imeisha. Inaisha next week. So watamuongeza.
Ni kweli.
Hawa vijana wakienda nyumbani wanakutana, wanazungumza kitu kimoja.
Wanazungumza. Wanapanga mambo yao.
Mbona sisi tufukuzwe tukuje nyumbani na wengine washinde shuleni wakisoma?
Hapo ni kweli.
Kwani sisi ndio hatuhitaji masomo?
Hapo ni kweli.
Na wanakuja na conclusion.
Ni kweli, ni kweli.
Conclusion wanakuja na nini? Tuende tufanye nini?
Mimi juzi mwanangu amefukuzwa kwa sababu ya school fees imelipwa nil balance.
Tuchome shule. Eh.
Lakini kuna inaitwa hii nani photocopy papers, rim.
Rim paper.
Amefukuzwa kwa sababu ya rim moja na remedial ya 2500.
Eh.
500. Sasa si eti school fees. Ni national school. National school umefunza mtoto kwa sababu ya nini? Rim na nini?
Rim Na photo.
Photocopy papers. Sasa wakati ukienda kwa store ya shule, photocopy papers zimejaa mpaka juu.
Zimejaa. Rim paper zimejaa store.
So lakini mwanangu amefukuza kwa sababu ya shilingi 2500, sio school fees, remedial.
Na steni wangali wanaitia zingine. Remedial.
Umenipata?
Eh.
Remedial amefukuza remedial na hiyo.
Na hiyo.
Sasa nikaanza nashangaa jamani, kama tunafika mahali mpaka alafu nataka kuniambie kuna mwanafunzi ana school fees no, hii sio karne zetu za zamani.
Eh. Eh.
Wazazi wa sasa hivi na washukuru, kama sio baba zetu. Baba zetu nao pesa wakati ilikuwa ngumu.
Yeah.
Sasa angelipa kwa utaratibu sana. Unapata umemaliza shule, lakini karo unadaiwa bado.
Unadaiwa.
Lakini sio karne hii. Sio karne hii jamani.
Na unajua ule hata principal alikuwa anatuambia hivi, siku ile utakuja kumalizia zero balance, tutakupatia certificate yako.
Very true.
Wewe fanya mtihani, nenda.
Maliza. Nenda.
Lakini ukihitaji cheti kwa sababu ni muhimu kwako.
Utakuja.
Umekihitaji kwa miaka mingapi? Umekitafuta kwa miaka 4.
Hapo ni kweli.
Wengine umeitafuta kwa miaka 8.
Hapo ni kweli.
Hii miaka 4 lazima utaleta umalize zero balance, tukukabidhi cheti chako. Na ulikuwa unapata wengine wanapasua kuni, anapeleka shuleni.
Kabisa.
Ulikuwa unakuta mzazi anasema niko na mahindi gunia moja, shikilieni hii mahindi, mtoto wangu aendelee kusoma.
Na maharage. Ya kabisa.
Na tena walimu tu wenye sasa ni walimu wamesomea kwa hii shida. Lakini sasa hivi wameshagonga teke nyuma penye wametoka.
Ni kweli.
Wameanza kuona ile ambaye ni kombe. Yaani hawataki kuelewa wazazi kwa sahi.
Ni kweli.
Alafu ukiangalia sahi na uchumi ya sahi, unakuta maisha ni magumu
sana sana sana.
Huyu mtoto hata akitumwa aende nyumbani, niko 100% hata mtoto anafika nyumbani anakosa hata ile kikombe ya uji kwa mzazi.
Ni kweli. Inafanyika.
Huyu mtoto sasa akishakosa hata kikombe cha uji ya mzazi nyumbani, na shuleni amefukuzwa, na shuleni angalau alikuwa anapata nini? Alikuwa anapata chai, hata kama maziwa mtu alisimama Kakamega town na akamwaga ndani ya chai, sufuria iko labda na wakolo ikabahatika ndani. Tulikuwa tunasema hiyo walisimama tu mbali na wakamwaga na ikabahatika ndani.
Wakamwaga.
Alafu nasikia sukari, mtu alisimama tu Kakamega na akachukua kijiko na akarusha ikamwagika Malava.
Akarusha
So ni labda mwenye alipata Malava kalianguka ndani katone kamoja, ingine kamwagika mwagika njia. Mtoto akapata hiyo, anaona akosa, lakini ametumwa nyumbani.
Hapo ni kweli.
Nyumbani hakuna chochote.
Ni kweli.
Akiangalia maisha ya mzazi, mzazi sasa anajinyima hata labda ile pesa yenye angenunua hata kanusu kasukari kwota hakuna. Lakini mtoto ametumwa nyumbani labda 2,000. Huyo mzazi aling'ang'ana amebakisha elfu ngapi?
2,000.
2. Huyu mwalimu anashindwa kuvumilia kuangalia huyo mtoto, kumwambia ama kuzungumza na mzazi. Mzazi uko na balance ya 2,000, naomba hata ukiwa na punguza kidogo kidogo, hata ukipata 200 wewe fanya nini? Tuma. Unapata mzazi ako na hiyo pesa, unaambiwa enda weka kwa bank. Huyo mzazi hata hajui mambo na bank.
Ni kweli.
Unaona?
Kweli kabisa.
Ako na 2,000 inafaa ende bank, si ndio? Ana transport kwenda kusema mtu ako huko mashinani huko ndani. Sema for example, mtu ako huko Lugari huko ndani kabisa. Na hii shule ina bank na cooperative. Na cooperative bank utapata labda ni Webuye ama Kakamega ama Eldoret. Na amepata elfu ngapi? 2,000. Hiyo 2,000 kupata kutoka huko achukue mtu wa boda shilingi 100 alete mpaka wapi? Kwa stage. Hiyo ni shilingi 200 imeenda. Anapanda hapo 200 au 300 kuja Kakamega. Hiyo kwa 2,000 imebaki nini? Akiambia mwalimu, wacha nikutumie kwa simu, wewe uende bank. Mwalimu anasema usinitumie.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Wacha tutume mtoto akuje nyumbani achukue hiyo pesa.
Inakuwa shida.
Mzazi ana guarantee huyu mtoto ukimtuma, hiyo ni pesa anatumia transport.
Unakumbuka kilichofanyika? Mwanafunzi ametoka shuleni, ametoka Kisii.
Yeah.
Anasoma Bondo.
Yeah.
Anadaiwa shilingi 3,000 balance ya school fees.
Yeah.
Na kwenda sasa shida ilikuwa hii. Shida ilikuwa hii. Mzazi mtoto anadaiwa sijui shilingi anadaiwa shilingi 4,000. Alafu mwalimu anapatia mtoto shilingi 3,000 fare kwenda nyumbani.
Aenda alete 3,000.
Aenda left 4,000. Alafu bahati mbaya mtoto mwenyewe anapatikana mochari amekufa. Umenipata? 3 mtoto anadaiwa 4,000. Lakini mzazi anaweza offer 3,000 fare.
3,000. Mwalimu. Chukue 3,000, ende 4,000 nyumbani.
Sasa mimi niulize, kama huyo mwalimu ni mzazi, mbona asichukue shilingi 3,000 alipie mtoto school fees? Alafu aongee na management ya shule kwamba nipeni nafasi nizungumze na mzazi wa fulani.
Yeah.
Alafu hiyo pesa akituma anitumie mimi direct.
Yeah.
Asitume upande wa nini? Upande wa shule.
Wa shule. Yeah.
Umenipata? Kwa kwamba ilikuwa rahisi. Hii shilingi 3,000 shikeni hii. Alafu adai mzazi shilingi elfu ngapi? 4,000.
4,000.
Alafu akishaleta 4,000 achukue 3,000 zake, alafu alipe nini? Hii 1,000 ya malizia.
1,000. Yeah.
Mbona haikufanyika hivyo? Baadaye mtoto anapatikana mochari.
Mochari.
Umenipata? Kilichoua mtoto hakijulikani. Mtoto mochari na uniform. Umenipata? Sasa vitu kama hivi vinapofanyika tunaenda wapi? Alafu nataka tusogee mbele kidogo. Kuna nimesema hatua ya kwanza ya hii shida tunayoipata leo. Hatua ya kwanza ni wazazi kuwajibika. Tusiachie jukumu letu la kuwa mzazi, tusiachie either wazazi wetu ama tusiachie maid.
Yeah.
Jambo la pili, kuna issue na madawa ya kulevya ambayo yanatumika sana, na jinsi yanafika shuleni mpaka leo haijajulikana yanafikaje.
Ndio hiyo.
Lakini shuleni mimi najua shule ambazo ikifika jioni usiku watoto wanavutia, kuna mahali watoto wanavutia bangi.
Ipo.
So swali ni hili, kama bangi inaweza patikana shuleni, inamaanisha kwamba kibiriti pia kiko shuleni. Maana bangi lazima itaashwa na kibiriti.
Ina kiberiti.
Kile kibiriti kilichowasha bangi ndio kibiriti ambacho kinachoma nini? Dom.
Inachoma shule.
Umenipata? Alafu pia kuna issue ya madawa ya kulevya. Alafu pia kuna issue ya wazazi wengine ambao wanajua tu kwamba mtoto wangu ni mbaya. Anajua hii, anajua.
Yaani amejua tu.
Hii anajua ni mbaya.
Mtoto wangu ni mbaya. Hata mpaka hiyo story, kuna kijana ako tu hapa town, ni rafiki yangu sana. Umejua Monday sikusikia vizuri. So alikuja kunitembelea. Aliangalia masaa tunaingianga studio, akaangalia hakuona ni, akanipigia simu direct. Akaniambia, bwana sijakuona bwana. Nikamwambia, sisikii mzuri, niko kwa nyumba. So alikuja mpaka kwa nyumba. Tukakaa naye. So nikawa ananipigia story. Nikamuuliza, na wewe hii vitu nilikwambia, hii mambo na sigara hii wachane nayo. Sio mzuri kwa afya yako. Akaniambia hii kitu nilianza nikivuta nikiwa shule.
Ndio hiyo.
Nikamuuliza aje? Akaniambia pia pressure ya shule.
Ndio hiyo. By the way.
Nikamuuliza aje tena? Akaniambia nyumbani mzazi anitambui kama mimi ni mtoto wake.
Hapo ni kweli.
Baba yake anajua mimi ni kisirani. Mimi ni kisirani kwake. Nikaenda shuleni, walimu wakaniona mimi ni mtu sio mtu mwenye sistahili masomo. So ilibidi tukachimba ukuta, Yaani mzazi aliamua kumpeleka boarding, akae huko amuondokee kwa boma.
Kama unakaa nyumbani. Sasa ndio hiyo. Unachukua mtoto mbaya, unaenda unamtupa shuleni huko.
So ilibidi aende atoe siri yake yote anipatie.
Ah, pole, pole.
Akaniambia, tulienda tukachimba shimo, tulikutana huko vijana watano. Nyumbani hatuhitajiki. Wazazi hawatupendi. Sisi wenyewe tunaona ni kama sisi ni vikwazo kwa wazazi na kwa shule. So ilibidi tuchimbe shimo. Ikifika usiku after kula, watu wengine wakienda preps, sisi tunaingia, tunaenda tutafute madawa za kulevya.
Ah, inakuwa shida.
Tukuje tutumie, ndio angalau hata mtu akiongea kitu tusimsikize.
Ah, pole. Wow, sasa unaona hiyo. Alafu jambo la mwisho ni mambo ya devil worshiping in our schools. Unaona hii shule ambayo wanafunzi wamefariki, semekana kwamba hawa ni wanafunzi wa jinsia moja. Yaani wanakutana ngono kwa wasichana kwa wasichana. Sasa walienda kulazimisha wengine wakakataa, baadaye wakaamua kuwateketeza. Sasa vitu kama hivyo, huu ni ushetani.
Yes.
Nakumbuka hiyo ndio ilisababisha Sodoma na Gomora wakateketezwa.
Sodoma na Gomora. Yeah.
Nadhania sasa naomba next week tutaongea kuhusu hiyo.
Tuzungumze hivyo.
Tutazungumza hiyo kwa sababu ya muda. Naomba tu mtazamaji, msikizaji, mahali ambapo mlipo, mturuhusu tukomee pale, hata kama tujawapatia nafasi ya kupiga simu, tutawapatia on Wednesday.
Topic. On Wednesday tutarudia tu.
Mtapiga simu, alafu tutaendelea na mahali tumeachia tunapoongea kuhusu shule ambayo wanafunzi wameweza kuteketeza wenzao, kisa na maana kwamba wanataka kulala nao. Wasichana wanalala na wasichana wenzao. Na mambo hayo ni ya kishetani kabisa kabisa. Nitakuonyesha through maandiko.
Lesbians.
Ya kabisa, vitu kama hivyo huu ni ushetani mkubwa sana.
Kabisa.
Kabisa. Maana Mungu alimuumba mwanadamu na akamuumba viungo vya mwili, na kila kiungo cha mwili kina kazi yake.
Yeah.
So kiungo cha mwili kisitumike vibaya katika maisha yetu. Na hiyo mara nyingi ni vitu ambavyo vinafanyika kwenye dini ya devil worshiping.
Yes.
Tutaiongea kwa urefu na ushindi utaweza kuonekana. Kufikia pale, naomba kama tutaweza pia kuombea familia ambazo zimeathirika. Kuna wale ambao wamepoteza watoto kwa sababu ya hii hali inayoendelea. Na pia kuna wazazi ambao pia nawaombea. Mimi ni mzazi pia, na pia nawaombea wazazi wengine, wazazi wenzangu wale ambao wakati shule zinarudi shuleni tutakuwa na kibarua kikubwa, pesa nyingi tunatoa ili kwamba tukapata kurekebisha shule zetu. Kwa hivyo mahali ambapo mzazi ulipo pamoja na mwanafunzi wewe umekuwa ukitufuatilia, naomba tukapate kuombea pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu tunalibariki na kuliinua jina lako.
Yes.
Asante kwa sababu ya muda huu, tunakabidhi mfalme amani shule zetu mikononi mwako, wanafunzi mikononi mwako. Naomba baraka yako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba mfalme, ili pepo la uteketezaji wa shule likapate kushindwa kwa jina la Yesu. Baba, naomba mfalme, chochote ambacho adui amefanya kwenye taifa la Kenya, kuteketeza maisha ya wanafunzi, kuteketeza shule, mfalme wa amani, nakemea hii kitendo hiki kipate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo, na kisiwahi jirudia tena kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, hifadhi shule zetu, pia bariki wazazi na wanafunzi watende mema. Waliohusika Yesu katika njia moja ama nyingine, nawaombea msamaha. Baba, ukapate kuwasamehe, uoshe kwa damu yako takatifu. Na wazazi pia Baba, naomba ukapate kuwapa neema, ukapate kuwapa nguvu, release pesa kwenye mikono yao, wakapate hata kugharamia kile ambacho watataka kugharamia, kile ambacho watahitaji kugharamia kwa jina la Yesu Kristo. Tenda mema, makuu na maajabu kwa damu ya Yesu, naomba nikiamini. Amen.
Amen.
Asante sana.
Yeah. Orio muno sana mulori wanje shing'ang'ara sha Luyia TV. Ndakhabola ali khuchachire ina, khuchachire khuchelewa, lakini khubolanga mbu tawe, babolanga ne heri uchelewe lakini obe nuulanga. Kho khubola Muluya wanje, mukamba khandi ninyanga khandi khulaba ano nikhutsiriranga ina khubechesie, khwenyanga khukalukhasie Ebuluya wefu ino, khubule khuba nende amaraba kano tawe. Wakhaba producer wanje Mwami Eri, mbola orio muno sana, ubere cameraman, mbola orio muno sana Mwami Malik, nende Bishop Professor Eshiuya, mwene ni Bishop, nasi ni omukambi, nikhula nende omukambi Barnabas. Sasa khuli nende Bishop wefu alangwa mbu Professor Eshiuya, mbola orio muno sana Bishop, khandi Nyasaye wemilembe akhutirekho khukasi yokholanga, khutsirisinjia lianga lie Buluya lino khutsirire imberi wa bulayi sana, na mbola mbu mutsirire khurio khurio, khutsirisie, khutirane, khulanyola mbu khwakhafaula omuka kuno, abana befu bakhacherera khunjira indayi. Mbola orio muno sana, khwakane mukamba, Nyasaye nakhuwa obulamu.
Kakamega, Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia, Busia. Luya TV, imoni ey'Omuluya.